Leo ikiwa ni siku ya ngapi?
14.
Siku ya 14. Siku zinazidi kuyoyoma, siku zinazidi kukimbia na kukimbizana. Na tumetoka mahali fulani na sasa tuko mahali fulani, na katika mahali tulipo tupo katika upande wa Roho Mtakatifu. Tupo katika kipengele cha Roho Mtakatifu. Na jana tulikianza kipengele cha Roho Mtakatifu na leo tunaendelea nacho. Jana tuliangalia kwa upana kidogo kwa habari ya Roho Mtakatifu ni nani na mwanzo wake huko, tukaona alikuwepo kabla ya anguko, na baada ya anguko akawa hayupo tena kwa mwanadamu, na baadaye tena akarejea baada ya kutengeneza mazingira yale yaliyomfanya kuweza kuondoka. Na manabii walitabiri juu ya urejeo wa Roho Mtakatifu kwenye kitabu cha Yoeli tulisoma jana, lakini pia na Yesu mwenyewe akaja akalisisitiza hilo kabla ya kuondoka, na hatimaye kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale tukaona Roho Mtakatifu sasa anarejea tayari kama ambavyo alikuwepo pale mwanzo. Na leo tunaendelea na kipengele kingine tena ambacho kinahusiana na Roho Mtakatifu kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Leo tutazungumza kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na tunaposema kwa habari ya Roho Mtakatifu, maana yake tayari tumeshapata picha ya kwamba tunaposema Roho Mtakatifu ni kitu gani, tayari tumeshapata uelewa mzuri. Lakini katika Roho Mtakatifu hapo tuzungumza kwa habari ya ushirika kati ya huyu Roho Mtakatifu na nani?
Na Mkristo.
Na Mkristo. Kwa hiyo haya yote yanayoendelea katika namna ya kuyazungumzia yanahusisha kati ya Roho Mtakatifu na huyo mtu ambaye ni Mkristo. Kwa yule ambaye yuko nje na Mkristo, kwa hizi habari zinazoendelea zinakuwa hazina mashiko kwake wala hazimhusu.
Sasa samahani kwanza mchungaji, pale kwenye kipengele cha Roho Mtakatifu kwamba tulijifunza kwamba ni pumzi ya uhai.
Lakini sawa.
Sasa pale ambapo Roho Mtakatifu baada ya anguko la mwanadamu si aliondoka.
Sawa.
Sasa wakati amerejea, ina maana sasa mimi nikawa najiuliza kwamba kwa watu ambao hawajaokoka, ina maana hao watu hawana uhai?
Sawa. Hao watu hawana uhai kwa maana ya uhai katika roho, lakini wana uhai kama vile wanyama wengine. Tunaona kama mbuzi, ng'ombe, na sisi unaona wana uhai, wanatembea, wana nini. Lakini kwa Mungu hiyo ni nyingine kabisa ya wewe. Yaani kwa habari ya uhai kama uhai wa kimwili, kwa namna ya pumzi hii ambayo tunapumua, unanielewa? Ni sawasawa na viumbe wengine kama wanyama, kama mbuzi, ng'ombe na wengine wanaoishi. Lakini kwa habari ya roho ile ya Mungu haipo kwa wanyama kama mbuzi, kondoo na wengineo. Unanielewa? Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kuondoka kwa ile roho ya Mungu ndani ya mtu, ni ile sura na mfano wa kiungu ndani ya mtu. Lakini ile pumzi ya uhai ya kuendelea kuishi na kupumua kama ndege na wanyama wengine ilibaki. Kwa hiyo alibaki ni kama vile mnyama mwingine, kama vile sungura fulani, kama vile swala fulani, aendelea kuishi na maisha yake hivyo. Lakini ile sura na mfano wa uungu ndani ya huyo mtu ndio uliondoka.
Kwa hiyo hawana. Hawana.
Au mbuzi na nini? Hawana.
Hawa ambao hawajaokoka.
Hao hawana. Hao hawana.
Tusioja.
Msijaa? Unaweza kuwa una labda tu ni kupeleke mbele huko ambapo tunakoelekea, kwamba tunaposema kwa habari ya kujaa, unaweza ukawa una Roho Mtakatifu lakini hujajaa Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo wewe usiyejaa au wale wasiojaa, usiwe na wasiwasi.
Yaani uko sawa na wale au?
Wewe hauko sana wale. Hauko sana wale. Wewe uko katika stage nyingine. Tutaelekeza ndipo tunaingia sasa kwenda kujifunza hapo. Sawa?
Haya, sasa tunaposema kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yake ni mithili ya kitu, chukulia kama ndoo. Sasa kama wewe utaona sio ndoo, wewe amini tu kwamba na uelewe tu kwamba ni ndoo. Sawa?
Kikombe. Kikombe.
Kikombe. Haya basi kwa tuwekee na mkono kabisa kushikia sasa. Okay. Sasa tuchukue mfano wa kikombe. Mfano wa nini? Mfano wa kikombe. Sasa tunaposema kwa habari ya kujaa, maana yake ni kuweka kitu ndani ya kitu. Kwa hiyo hapo unakuta ni kikombe kiko tu, lakini kwa habari ya kukijaza inaweza ikawa ni mchanga, maji au kimiminika chochote. Kwa hiyo maanake tunaingiza au kinaingia kitu huku ndani. Inaweza ikawa ni maji, inaweza ikawa ni mchanga, inaweza ikawa ni soda, inaweza ikawa ni chai humu ndani. Na ndivyo hivyo inapokuwa katika habari ya ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Manake huko ndani kunapojaa Roho Mtakatifu, kabla ya kujaa huyo Roho Mtakatifu hapakuwa na huyo Roho Mtakatifu. Lakini unaweza kuwa na uhai kama wanyama wengine ambapo nimesema unaishi vizuri tu bila tatizo, lakini ile sura na namna ya Mungu ndani yako haimo. Sasa na katika kujaa huku kuna level au viwango ambavyo tutavizungumzia muda sio mrefu. Kwa hiyo inaweza kuwa ni ujazo ikaingia mpaka hapa, lakini inaweza ikasogea ikaingia mpaka hapa, inaweza ikasogea ikaingia mpaka hapa, hali kadhalika hivyo, lakini inaweza ikafikia mahali ikajaa mpaka funda alipokomea. Sawa? Sasa funda kama Mtanzania au Mchina, si ndio? Tunataka matengenezo ya Tanzania au hamna? Kwa hiyo alipokomea fundi, lakini inaweza ikaenda zaidi ya hapo ya kujaa na mpaka ikafanya nini?
Kumwagika.
Ikamwagikia. Na huku kujaa na kumwagikia ndio kufanya nini? Kufurika. Kwa hiyo hata katika kujaa kuna stage au viwango tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay. Sasa tunaposema kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kule ambako kutokuwa na Roho Mtakatifu kabla, halafu Roho Mtakatifu anakuja anaingia ndani yako. Huko ndio kujaa kwa Roho Mtakatifu. Sasa anaingia katika level gani au katika stage gani? Hivyo ni mengineyo. Ni kwa nini katika stage gani na kwa namna gani, tutaelekezana muda sio mrefu. Sasa sawa. Sasa wacha, nafikiri habari ya kujaa kwa Roho Mtakatifu tumeshaelewa tayari ni nini, si ndio? Kuna mtu hajaelewa nini maana ya kujaa Roho Mtakatifu?
Bado hebu sijaelewa.
Hujaelewa? Hebu niambie hujaelewa wapi kusudi tusaidie hapo hapo ambapo hujaelewa.
Yaani hapo uliposema maana ya kujaa kwa Roho Mtakatifu ni kule kutokuwa na Roho
Mtakatifu kabla.
Ni kule kutokuwa na Roho Mtakatifu hapo kabla, alafu bado hakulingana na sijaelewa.
Ni kule kutokuwa na Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu akaja akaingia ndani yako. Au ni kile kitendo cha Roho Mtakatifu kuingia ndani ya mtu. Unaelewa? Kujaa Roho Mtakatifu ni kitendo cha Roho Mtakatifu kuingia ndani ya mtu. Huko ndio kujaa Roho Mtakatifu. Sasa ameingia kwa kiwango gani na kwa level gani? Hayo ni mengine, lakini ameingia tayari.
Ameingia.
Sawa. Sasa twende moja kwa moja kwenye viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu ambavyo unaweza ukavicategorize.
Kwa vigawanya.
ukavigawanya katika namna tofauti tofauti. Kuna kiwango, lakini pia kuna aina. Sawa? Kuna kiwango au viwango tofauti vya ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini pia kuna aina ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunaelewana vizuri? Haya, sasa aina au viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu vinatofautiana na kuna sababu ambazo zinapelekea kutofautiana kwa hivyo viwango vyenyewe. Sasa kiwango cha kwanza, kiwango cha kwanza katika viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kiwango ambacho ni basic, ambacho ni cha msingi, ambacho ni kiwango cha kuvuviwa. Ni kiwango cha namna gani? Ni kiwango cha kuvuviwa. Hicho ndio kiwango ambacho ni basic kabisa. Yaani ni kama elimu, tuseme ni elimu ya msingi ambayo inamsaidia mtu kuweza kujua kusoma, kuandika, na mambo mengine ambayo yanahusu mazingira, yanahusu mwili wake na vitu kama hivi. Hicho ni kiwango ambacho ni basic, ni kiwango ambacho ni cha msingi kabisa, kiasi kwamba kwa yoyote ambaye tunamzungumzia hapa ambaye ni nani, ambaye tunamzungumzia hapa ambaye ni Mkristo, kila mmoja, kama ambavyo Mtanzania kila mmoja unatakiwa ujue kusoma na kuandika, hapo mengine atafuatia.
Mkristo
Na ndivyo hivyo ilivyo kwa Mkristo, kila mmoja anatakiwa hiki kiwango awe nacho. Mkristo ambaye hana kiwango hata hiki, huyo bado sio Mkristo. Tulia sasa, tulia, usiogope, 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 usiogope. Maswali yako yataenda kuisha muda sio mrefu. Yaani sio mrefu yataenda kuisha. Hiki kiwango cha kuvuviwa ni kiwango ambacho kila mtu ambaye ni Mkristo anatakiwa awe na Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kuvuviwa, kwa sababu ili kusudi uweze kuishi katika namna na misingi ya huyo Kristo, lazima uwe na msaidizi, uwe na nguvu wezeshi ndani yako ya kukuwezesha kuyaishi hayo maisha. Na ukisema kutumia nguvu zako ni ngumu sana. Kwa hiyo automatically utajikuta kwenye zile sifa za Mkristo umeshaondoka. Kwa nini? Ni kwa sababu hauna ile nguvu wezeshi ya kukusaidia kuweza kuishi hayo maisha ya huyo Mkristo. Sasa na hiki kiwango cha kwanza kabisa au cha mwanzo kabisa ambacho ni muhimu kwa wote kuweza kuwa nacho, tunakiona katika kitabu cha Yohana, katika kiwango hiki cha kwanza kabisa, kitabu cha Yohana sura ya 20, Yohana ile sura ya 20 na ule mstari wa 21 na 22. Kiwango hiki ambacho ni basic tunakiona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 21 na ule mstari wa 22. Mtu mmoja tusomea.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Bwana alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia.
Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Sawa kabisa. Sasa ukirudi kuanzia mstari wa 19 pale, unaona ni wakati ambapo Yesu ameifanya ile kazi ya msalabani, tuko pamoja, na ile damu tayari ameshaipeleka, ameiwasilisha, na baada ya hapo anarudi sasa. Na baada ya kurudi anawakuta wanafunzi wake wakiwa wamejikusanya mahali, wana huzuni, sasa maisha yataendaje? Mambo yatakuwa vipi? Katika namna ya wasiwasi mwingi na taharuki ambayo imeshatokea kwenye jamii na dola ya Kirumi. Na Yesu anawatokea sasa na kuambia maneno haya. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa Yesu aliwavuvia Roho Mtakatifu na wakapokea Roho Mtakatifu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hiki ni kiwango ambacho ni basic kabisa, lakini hiki kiwango ni basic kabisa ambacho sio kila ambacho tunakuja kukiona baadaye. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 4. Kwa sababu hapa ukiendelea kusoma hapo hawakunena kwa lugha. Hawakufanya nini? Hawakunena kwa lugha, lakini walipokea nini? Walipokea nguvu. Walimpokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kuna majukumu ambayo yanahitaji kujua kusoma na kuandika. Na ndio maana hata ukienda kwenye ajira zingine za kawaida, kuna mahali uweze ukapata kazi ya ndani kama hujui kusoma na kuandika. Ndio? Kuna kazi zingine za kawaida kabisa, lakini angalau ujue kusoma na kuandika. Na ndio hiki kipimo au kiwango cha uvuvio, kiwango cha kuvuviwa ambacho hakihitaji kunena kwa lugha. Kwa hiyo walipokea Roho Mtakatifu vizuri kabisa, lakini hapakuwa na habari ya kunena kwa lugha. Na hiki kiwango kilikuwa kinawasaidia na kuwawezesha kuweza kuyaishi na kuyafanya yale mambo ambayo ni ya msingi kabisa. Kwa sababu kuna kazi hii ambayo wanatumwa. Yesu anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Sasa kuna kiwango hiki ambacho watu wengi huwa hatukifahamu. Kuna kiwango hiki ambacho watu wengi huwa hatukifahamu. Tunataka ile tu ya kwamba na imefika mahali watu wanakuwa na mashaka ya kwamba mimi mbinguni sasa ndio basi tena, huu mwaka wa tatu nipo kwenye wokovu, lakini sasa hivi kunena kwa lugha. Sasa hata kama nikifa leo, sasa mimi Roho Mtakatifu sina, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kiwango hiki cha kuvuviwa ambacho ni basic kabisa. Kila mtu ambaye ni Mkristo anakuwa nacho. Na hii ndiyo ambayo inafanya mtu kuokoka, kwa sababu kitendo cha kuokoka ni kuzaliwa mara ya, na anayemzaa mara ya pili ni nani?
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ili kusudi akuzae lazima aingie ndani yako, kwa sababu kinachozaliwa ni roho na wala sio mwili. Kwa hiyo lazima aingie ndani yako akuzae, na ndipo hapo anapoingia katika namna ya kuzaa, katika namna ya kufanya kuwa mwokovu, ndipo hapo kiwango cha kwanza kabisa unajua kusoma na kuandika. Mama Debora, bado una swali? Umeona? Kwa hiyo hicho ni kiwango ambacho kila mtu aliyeokoka, kila mtu ambaye ni Mkristo anatakiwa awe nacho.
Na kiwango hiki hakina ulazima wa mtu kunena kwa lugha.
Luka.
Sasa tuangalie kiwango cha pili.
Swali mwalimu.
Karibu.
Kwa hiyo kuvuvia ndo kufanyaje? Kwa kitendo yani. Kwa kitendo yani ni kufanyaje? Maana kuna watu wanafanyaga wanawapuliza.
Yaani kuvuvia. Yaani si nitafuta neno gani ambalo linaweza likafanania na hilo hapo kanielewa. Lakini ni kama vile kunuizia. Kama kunyunyizia au kunuizia.
Nyunyizia.
Umeelewa?
Tena msamiati mwingine tunamaleta kunuizia.
Kunuizia.
Kunuizia na maana kama kukiongelea kitu tena.
Kunyunyiza si hivi, si ndio?
Ehe.
Na kunuiza ni
Kunuiza ni kutamka.
Kuongea, kutamka.
kukitamkia kitu. Ina maana hayo maneno unayotamka, ina maana unayaweka kwenye hicho kitu. Umeelewa?
Ah, okay, sawa. Na ile asante Yesu inaingia hapo.
Yote inakuja, yote inakuja hiyo. Inakuja yote. Yote inakuja.
Kwa hiyo hii mchungaji ni kama pale unapomuongoza sala ya toba.
Ni kama unavyomuongoza sala ya toba. Yaani kwa kile kitendo cha kumuongoza sala ya toba, maanake wewe unamsaidia kumuelekeza, yaani unafanya kama vile ushenga. Kwa sababu by the time na hapa kwa tulipo Roho Mtakatifu yupo around, lakini anahitaji maelekezo kwamba unataka mtumie kivipi, afanye kitu gani, kwa sababu si msaidizi. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji kuokoka, na kuokoka ni nini mtu ajui, kwa hiyo tunaokokaje na nini? Kwa hiyo mtu unamuongoza maneno ya kusema ili kusudi atambue ni kitu gani kinafanyika ndani yake. Ndio utamwambia sema hivi, sema hivi. Kwa hiyo katika namna ya kumuongoza, yale maneno yake ya ukiri,
Okay.
yale maneno yake ya ukiri ndiyo yanafanya, yaani maana wewe unamwelekeza cha kusema, lakini yeye Roho Mtakatifu anafuata kile ambacho yeye anasema. Umeelewa?
Okay, sawa.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya vile ambavyo yule mtu anamwelekeza aseme, na ndivyo inavyokuwa. Ingia ndani yangu, fanye kuwa mpya, na kweli inakuwa hivyo, yaani inakuwa really, really. Na cha msingi huyo mtu akifanya au aseme kwa kumaanisha kutoka huku ndani, afanye kutoka huku ndani. Na ukienda
Zaidi.
zaidi, mtu anaweza akaokoka bila kuongozwa sala ya toba. Mwachanganye.
Jamani mchungaji, kuokoka ni kumkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Mtu anaweza akaokoka bila kuongoza sala ya, kwa sababu kitendo cha kumuongoza sala ya toba ni wewe kumwelekeza maneno ya kusema. Kwa kama yeye anaweza akasema bila kuelekezwa na mtu, tayari manake hakuna mshenga. Ni kama vile ambavyo kuna watu ambao wameoana, wana familia, wana watoto, wamefunga na ndoa, lakini hakuhusika mshenga, si ndio? Walikutana wao wenyewe, wakafanya taratibu wao wenyewe na wakaoana wao wenyewe, mshenga hajahusika. Kwa hiyo wewe unayemuongoza sala ya toba unafanyika kama mshenga, muunganishi kati ya Roho Mtakatifu na huyo mtu.
Lakini hiyo inakuwa ni vizuri kweli, kwa sababu kuna taratibu.
Ipi?
Kwa mfano kama mnakutana, mnaoana, mnafunga ndoa.
Mimi natolea tu mfano. Sasa
Sasa si yani kwa huku yani tunaigeuza tunaileta kwa huku.
kwenye huku kwamba mtu kujiongoza sala ya toba
Inakuwa ni vizuri yani hivyo inakuwa.
ni vizuri kama huyo mtu anachokifanya anakielewa, kwa sababu mtu unaweza kumuongoza sala ya toba na asiokoke. Na ndio maana kuna wengi sana ambao tumeshaongoza sala ya toba lakini hawajawahi kuokoka. Anasema tu kufurahisha. Mara ngapi unaenda mtaani kushuhudia au unakutana na mtu anamwambia habari za Yesu, kwa kuheshimu tu anakukubalia, sema hivi, anasema hivi, nataka kwenda kanisani nitakuja, hamna shida, lakini uliwahi kumuona huyu aliokoka sasa? Lakini kama yeye mwenyewe angeamua kutoka ndani kwamba Bwana, haya maisha mimi yamenichosha, nataka leo huyu Yesu nakusikiaga huko makanisani wanakusemaga, na mimi ninakutaka kuanzia leo niishi kama upendavyo, inakuwa.
Mwanangu mimi hapo sijaelewa.
Karibu mama.
Ile
Ile wanaopuliza.
Ndio wanavuvia mchungaji.
Sasa akipuliza hivyo ina maana hiyo nini inakuingia rohoni au amefanyaje?
Kwa sababu mchungaji, wengi wanaposema pokea Roho Mtakatifu
Eh, sasa hapo ndio sijajua.
wanapuliza au wana impact.
Okay, yaani unajua unachokifanya huyo anayekifanya, sawa? Anayekifanya hicho anachokifanya amelenga nini katika huko kukifanya? Umeelewa? Na hayo maelekezo ya kukifanya hicho kitu ameyatoa wapi? Sawa? Sasa na hawa wanaopuliza na ni wengi, si ndio? Sasa hiyo direction ya kupuliza wametoa wapi sijajua. Na mahali walikotoa hiyo direction, wanapopuliza inaingia kazini kutekeleza kile ambacho amepulizia.
Yaani mchungaji na Yesu hapo kwenye andiko tulilosoma. Kiingereza yake inasema japo kwenye kuvuvia.
Mstari wa 21, si ndio?
Kiingereza yake. Msomaji wetu atusomee kwa Kiingereza.
Then said Jesus to them again, "Peace be unto you. As my Father has sent me, even so I sent you." And when he had said this, he breathed on them. Point hiyo hapo mchungaji.
Ndio maana aliwapulizia. Ndio.
Aliwahemea.
Aliwahemea.
Na wakipuliza watu wanadondoka.
Sasa okay, kudondoka sio tatizo. Kilichokudondosha ni nini?
Ni nini eh?
Ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Ndio tunataka tukijue sasa.
Sasa kwa wale wanaodondosha tungewauliza, kwa mimi sija kudondosha mtu kwa kumpulizia.
Ah, wewe hatujawahi kukuona ukipuliza.
Lakini hata sio nikupuliza, usikidondoka usiogope.
Ah, ndio tunataka tukijue.
Lakini mara nyingi hiyo inafanyikaga mchungaji kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu.
Maana hata kama tunadondoka tunajua.
Sawa, ipo hivi. Ipo hivi. Huyo anayepuliza na mtu kudondoka, na wanadondoka kwa namna hizi mbili. Unaona wanadondoka kwa kuangalia kuna mtu akudondoka huko hapo. Lakini kuna yule kule ambaye anadondoka yeye mazima mazima. Sasa na kudondoka kule, kwa ile kudondoka kweli kuna nguvu ambayo inamsukuma mtu kuweza kudondoka. Sasa hiyo nguvu ni aidha ya upande wa giza au ya upande wa nuru. Yoyote inaweza kukudondosha. Kwa hiyo inawezekana ni katika maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu na mtu akapuliza, na kwa hiyo Roho Mtakatifu akajaa kwa kufurika na watu mkadondoka. Lakini pia na mtu mwingine ambaye ni anayesimama kama mtumishi wa Mungu lakini ana madhabahu za giza nyuma, pia anaweza akatumia hiyo akapuliza na mapepo akaingia kazini yakawasukuma mkadondoka.
Mchungaji, hapo hapo nina swali. Kuna mtumishi mmoja ambapo mimi nilikuwa nao. Sasa yule yeye alikuwa anapenda sana kupuliza. Na hizi kazi ya Roho Mtakatifu alikuwa haitaki. Anakwambia mimi nishaga jaza, nilikuwa najaza watu huko wengi sana. Lakini hiyo kazi ya kupuliza naipuliza na watu wanadondoka kweli. Na anafanya miujiza, anakwambia mimi nilishagawahi kufanya miujiza kama anayofanya Musa, aliyofanyaga Musa. Kama hamtaki, watu na elimu zao, kama hamtaki muone leo. Ana uwezo, yani mtu anamuombea anasinzia kabisa huko amesimama hivi, huko kakauka hivi amesinzia. Akiamua haya anguka, anaanguka, hamna wa kumdaku unavyosema. Anapuliza, anaamka. Niambie ni nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anampinga.
Sawa. Sasa huyo nafikiri moja kwa moja jibu unalo. Kama anampinga Roho Mtakatifu na anatenda miujiza ambayo Roho Mtakatifu anafanya, maana yake anayofanya sio Roho Mtakatifu, yeye ni roho mwingine. Umeelewa? Na miujiza isikutishe. Sawa? Hata kama anatembea hewani hivi, isikutishe.
Lakini mchungaji, hiyo si ndio tunayoitaka na sisi huko.
Okay. Tunaitaka lakini iliyo halisi, alafu na iliyo na maana. Kwa mfano, mtu amekupuliza umedondoka, ili iweje?
Andiko mjekundu.
Baada ya kudondoka, yaani unadondoka ili iweje? Kama ulikuwa unaumwa ukadondoka na ukaamka umepona, hiyo sawa. Lakini sio ya kudondoka tu alafu baada ya kudondoka
Basi.
kama umedondoka na umepona sawa, lakini sio tu kama umedondoka.
Mchungaji, fuatilia asilimia kubwa. Wengine wanadondoka, anaamka anahisi amepona. Huyo mtu mfuatilie baada ya muda, huwa shida inarudi. Mimi mdogo wangu hii ni wiki ya pili amerudi kusali JCC. Nimepambana naye zaidi ya miaka mingapi? Alikuwa anasali kwa Mwamposa. Ikafika mahali mwenyewe kanyoosha mikono. Ameponea JCC Tegeta kwa kuombewa pale ofisini na mchungaji Ngoma Jumapili moja tu kwa kuombewa, akashangaa mpaka leo shida yake imeisha. Amepakwa mafuta, akanyweshwa, akafanyaje zaidi ya miaka. Na akiwa kitu anakwambia anasikia kabisa leo akitoka kuombewa na mtume anasikia kabisa yuko mzima, anakuja nyumbani analala hata siku tatu. Ile hali tena inarudi. Anaenda yaani hivyo. Anaenda inarudi. Kuna muda anatoka mpaka ofisini kwa huyo kwa Mwamposa. Anamuombea, akiweza kumuombea anampaka mafuta. Akirudi nyumbani analala hata wiki mzima kabisa, ile hali haisikii. Lakini baada ya muda inarudi. Ameombewa pale na mchungaji Ngoma Jumapili ya kwanza aliyokanyaga JCC. Leo jana Jumapili ya tatu hajawahi kusikia, hajawahi kufanya nini, anashangaa imekuwaje. Pasipo kupakwa mafuta, pasipo mbwembwe yoyote. Kwa vinafanyika saa nyingine kweli mtu anasikia relief, lakini huwa vinarudi.
Shida sio uponyaji.
Havidumu. Yaani hiyo miujiza huwa haidumu.
Sasa uko kujazia kitu hapo?
Mimi nataka nielezee kitu hapo. Shida sio uponyaji, shida ni hicho kitu anachokifanya kimetoka wapi, ndio pale tunachotakiwa tukijudgment sana. Kwa sababu masuala ya uponyaji haya, kuna watu watakupa historia zao waliponywa kwa kutumia nguvu ya giza hadi leo akijarudi.
Sawa.
Kuna wengine watakwambia kilirudi. Kwa hiyo tunachotakiwa tuangalie, je, huyo mtu anayepuliza, wewe kama Mpentekoste ambaye unaijua vizuri Biblia, je, yule unavyomuona yeye amekaa wapi? Kwa hiyo kikubwa sisi tu wasomaji wazuri wa Biblia, hapo ndio pointi kubwa ambayo mimi naiona. Tuwe wasomaji wakubwa wa Biblia, tujue ni jinsi gani utendaji wa kiungu unatendwa, unafanya kazi. Kwa hiyo ukishajua yule ambaye anafanya kile kitu, unaweza ukamjua yuko wapi. Kwa maana yake hapa mara tunaiongelea kwa sisi wa Pentekoste ambao tumeokoka. Kwa hiyo kwa uelewa wangu kwenye hicho, natamani sana watu tujifunze.
Sawa.
Mimi hapo nimekuta hii mada niseme kwenye Biblia, mbona watu wanatumia Biblia? Watumishi wote naona hawako nje ya Biblia. Unaona? Lakini mimi huwa nafikiria kwamba mimi siku zote nasema zipo roho nyingi sana. Halafu huwezi kwa mtu ambaye unayechungwa huwezi kujua kwa yule mtu anatumikaje na hiyo huduma. Wewe utakuwa unapokea tu. Unaona? Lakini mtu ambaye mwenye huduma anaijua huduma yake ilianzaanzaje, ilikuwa kuwaje mpaka akafanya ile huduma. Unaona? Na hiyo roho mpaka inaita watu inawakusanya. Ni roho ambayo iko kazini sana. Sasa kuijua huwezi kuijua kwa sababu mtu mwenye matatizo yeye anataka tatizo lake liishe. Unaona? Haendi kwa sababu eti kwamba mimi ninakwenda kwa sababu amepelekwa na swala la shida yake, kama anaumwa, kama ni tatizo lake mwenyewe analijua, anataka yeye anataka ni uponyaji. Sasa mtu ukiponywa utasema kwamba sitaki uponyaji. Yale maumivu uliokuwa nayo yakapotea, utasema kwamba huyu ni muongo. So utasema huyu ni kabisa, huyu ndio mtumishi mwenyewe.
Sawa. Haya, tuangalie aina ya pili au kiwango cha pili cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Kiwango cha pili cha ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kiwango cha pili cha ujazo wa Roho Mtakatifu ni kiwango cha kubatizwa. Kubatizwa, kubatizwa, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na huo ubatizo wa Roho Mtakatifu tunaona kwenye maandiko humo, ambao sasa huu ndio unatupeleka kwenye ule tunaofahamu wengi, ambao ni wa kufanya nini? Wa kunena kwa lugha au kushandalize. Haya, sasa ukiangalia hapa kwenye Matendo 1 mstari wa 4, wa 5 na 8, maandiko yanasemaje hapa?
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mmesikia habari zake kwangu.
Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa
Sawa. Sasa unaona hapa ni tofauti au ni level nyingine au ni kiwango kingine baada ya hiki kiwango cha msingi. Kwa hiyo kama ni kwa level ya elimu tuseme sasa huku tumeingia sekondari. Huku tumeingia wapi? Sekondari. Na hata lugha inabadilika. Huku primary umesoma Kiswahili, si ndio? Lakini unapoingia sekondari Kiingereza kinahusika. Hata kama ni broken inaitwa kama ukaukalili utaenda hivyo hivyo kwa sababu yoyote ni level nyingine. Na kutoka hapo kama utafanikiwa kumaliza level ya sekondari na hata unapoenda kwenye ajira, kuna ajira ambazo wanahitaji mtu anajua kusoma na kuandika, lakini kuna kiwango cha kazi au cha ajira wanahitaji mtu angalau amefika form 4, ana elimu ya sekondari. Na ndivyo hivyo kwenye hiki kiwango cha ujazo na kunena kwa lugha kama ishara ya ujazo huu. Kwa hiyo kwa huyu mtu aliyeko hapa anatakiwa asogee hatua nyingine ambayo ni hii hapa. Anatakiwa atoke hapa aingie hapa, kwa sababu ukisoma hapo kwenye hiyo Matendo 1:4, Matendo 1:4 hapo inasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu.
hapo.
Sasa kumbuka, aliyekuwa anawaambia haya maneno ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Lakini huku nyuma tumesoma kwenye hiyo Yohana 20 hapo aliwavuvia na wakajaa nani? Roho Mtakatifu. Sasa je, hapo tena Roho Mtakatifu ameondoka wapi? Yumo, lakini level hii anayozungumzia hapa ni level ya sekondari. Sasa hii level ya sekondari ina manufaa yake, ina kazi yake. Mstari wa 5 ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizo chache. Sasa kazi yake, umuhimu wake, maana yake ndio tunaipata kwenye mstari wa 8 huo. Lakini mtapokea nini?
Nguvu.
Mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu baada ya kufanya nini? Ya kujaa Roho Mtakatifu. Mtapokea nguvu akisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Sasa hizi nguvu ambazo zinakuja au zinatokana na kujaa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kunena kwa lugha zina kazi yake ya kufanyia, sio kubebea magunia, sio kulimia shambani, bali ni kufanya nini? Kufanyika shahidi wa huyo nani? Wa huyo Kristo. Kwa hizi nguvu zinatakiwa zizae matokeo, zizae matokeo ya kupeleka nini? Kupeleka Injili. Sasa Injili unaipelekaje? Kuna namna nyingi ambazo Injili unaipeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na unaweza kukuta watu wengine mmesukumana, mnavutana kwenda kushuhudia mtaani, kumbe shida wako primary, hawajafika sekondari. Lakini siku wakifika sekondari, wataenda hata bila kuambiwa. Hapatakuwa na haja ya kusukumwa, hapatakuwa na haja ya kusukumana, kwa sababu tayari wameshaingia level sekondari na wanaweza wakaitenda hiyo kazi, kwa sababu nguvu ya kuweza kufanikisha kile kitu kilichoko kwa ndani ipo ndani yao. Lakini kama haipo, inaweza ikawa ngumu. Na ndio maana Hata Yesu mwenyewe anawaambia wasitoke kwenda kufanya hicho mpaka pale Roho Mtakatifu atakapoajilia. Lakini sasa au na usichukue kwamba mimi kwa sijajaa Roho Mtakatifu, habari za injili hamna mpaka atakapojaga, habari za nini? Sasa usiye ni gap la kutorokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay. Kwa hiyo nafikiri sasa mpaka hapo tunaenda vizuri. Mpaka hapo tunaenda vizuri. Sasa na ukija kwenye hii Matendo sura ya 2 mstari wa 4 panasemaje? Tumoja tusomee hapa.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kinakuja kutokea kwenye Matendo sura ya 2 mstari wa 4 ndiyo hiyo level ya sekondari, baada ya ile level ya kuvuviwa ya huku kwenye Yohana 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndivyo hivyo hivyo hata kwenye jamii, utakuta jamii kubwa level ya primary ya msingi ni watu wengi, si ndio? Wa sekondari tena wanaanza kupungua, lakini kutoka hapo tena kwenda A level wanapungua, kwenda chuo wanapungua.
Kabisa ndio kabisa.
Kwa hiyo inaenda hivi, sawa? Lakini sasa ndani ya kanisa inatakiwa yani isiwe hivi, kwa sababu ikiwa hivi itakuwa shida. Unanielewa? Itakuwa shida.
Iwe juu chini.
Itakuwa shida. Kwa hiyo inatakiwa iwe hivi. Sawa? Katika kanisa inatakiwa iwe hivi.
Hiyo.
Yaani wale ambao wana level ya kuvuviwa waliokoka wawe wachache. Wale ambao wamejaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha ile ya ukweli, lakini nazungumzia. Sawa? Wawe ni wengi zaidi. Halafu wale sasa zaidi wawe huko. Na hiyo ndio inatakiwa. Ni kama vile kwenye shule za sekondari hata za msingi, hasa zaidi za private. Utakuta kwenye matokeo yao ule wastani wa FF wachache, zile performance nzuri, nafasi nzuri nzuri zinakuwa juu, si ndivyo? Kwa hiyo sisi ndani ya kanisa tunatakiwa tuitengeneze hiyo. Tunatakiwa tufanye nini? Jamani, tunatakiwa tufanye nini?
Tengeneze hiyo. Sasa tunatengenezaje wakati Roho Mtakatifu mwenyewe mpaka apende?
Sasa wewe Mama Debora umeokoka hujaokoka?
Umeokoka.
Una Roho Mtakatifu hauna?
Ni nani?
Sasa wewe Roho Mtakatifu mpaka alipenda kuingia huko, si ndio?
Si ameshanizaa.
Ameshakuzaa. Haya, kwenye kuzaa huko mpaka yeye alipopenda ndio akakuzaa. Mpaka alipopenda. Wewe mwenyewe ulimtaka?
Mimi nimtaka.
Ulimtaka? Sasa kama ulimtaka ukaingia shule ya msingi, na ndivyo hivyo hivyo ukimtaka anakupeleka sekondari.
Yaani kama mtu ambaye tu mwingine tunaona shule kama umetoa mfano wa shule hasa ukanda tulionao. Yaani kuna mtu akaona kufika la saba anaona kamaliza.
Na sherehe kubwa na ngoma zinapigwa ngoma nyumbani kesho.
Na wanafanya graduation kubwa, lakini anasema kwamba iko graduation ya form 4, iko graduation ya form 6, ziko graduation za chuo. Yaani hizo haziangalii. Kwa sababu ukanda tuliopo anaona akifanya graduation ya saba, yaani kwake anaona ni kiwango cha juu sana cha elimu.
Amemaliza.
Kwa hiyo mtoto akiishia hapo, wala mzazi haimsumbui. Na kwa mtoto kabisa kwamba hata kama ni lazima kwenda kuripoti sekondari, mzazi kabisa, una wazazi tumekaa kwenye vikao, mtoto nasikia mzazi anamwambia mtoto, wewe hapo ukafaulu, sina hela kukupeleka mimi, kajifelishe, sina mpango wa kukusomesha. Huyo ni mzazi. Sasa na mambo ya kiroho ni hivyo hivyo, lakini wako watoto ambao katika mazingira hayo yeye mwenyewe ana kiu, yaani sitamani kukaa niishie hapa la saba kama wengine. Kwa katika jamii kubwa yeye anatamani kwamba mimi at least nifike, yaani nifike, yaani mimi nifike isiishie graduation. Kwa hata maisha ya kiroho hivyo hivyo.
Mama Debora, umepata hiyo?
Kama
Lakini mwalimu, katika hiyo juhudi ya kusema mimi nataka nifike hapo juu, lakini si kuna watu ambao wanatakiwa wasimame pembeni ambao wakupe maelekezo yaliyokuwa sahihi ya kufika hapo juu, si ndio hivyo?
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio maana tunakuja kutuelekeza.
Ndio maana kuna walimu.
Ndio maana niko hapa, ndio maana niko hapa. Ndio maana niko hapa. Kwa hiyo na mimi nachotamani tunapokuja kumaliza siku 21, yani kila mmoja hapa au amejaa Roho Mtakatifu ile yenyewe.
Basi mwalimu,
Amina.
Sawa? Cha msingi tusikose.
Somo linalokuja.
Kwa sababu kuna mambo mengine mengi ambayo yamepelekea watu kutojaa Roho Mtakatifu. Sasa usipojua kwamba ni yapi, kumbe na ile inaweza kuwa ni sababu mimi sijajaa Roho Mtakatifu mpaka leo, ikawa ni kikwazo cha kutojaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukaa kwenye ibada ya kujaa Roho Mtakatifu haujai, lakini kumbe kuna sehemu fulani ungepata maelekezo na ukaiweka sawa, mambo yakawa vizuri. Sasa utaelewaje? Endelea kunisubiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kiwango cha sekondari cha kujaa Roho Mtakatifu kwa namna ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ndio unatiwa nguvu. Unatiwa nguvu ya kiutendaji. Unatiwa nguvu ya nini? Ya kiutendaji. Na hii nguvu ya kiutendaji ndipo hapo sasa kwenye majukumu yako ambayo wewe umeletewa kuyafanya hapa duniani unaingia kazini. Kama ni kuhubiri, hapa. Kama ni utoaji, hapa. Kama ni uwezeshaji, hapa. Kama ni kusaidia makundi yenye uhitaji, hapa. Kwa hiyo ukiwa ndani ya kanisa na wewe, yani hata ujijue, yani upo kwenye kitengo gani hapa bado. Na ukishatiwa hizi nguvu, kuna kiherehere kitaibuka huko ndani cha kukusukuma kuyafanya haya, hata kama mchungaji hajakwambia. Mwanaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakipenda kiherehere hicho? Sasa tujiandae. Kuna kiherehere kinakuja huko ndani cha kukusukuma kwenda kufanya kazi ya Mungu kwa namna ambayo ni njema sana, kwa sababu hawa wasingekuwa na hii nguvu, yaliyotokea huko mbele na hata yaliyotokea kabla ya kufikia hapa lazima yangewanyong'onyesha na wasingeweza kufanya hiyo kazi. Na ndio maana Yesu anawaambia wakae kwanza, watulie. Wamepata ile kiwango cha basic cha kusimamia imani, lakini kile kiwango cha kutoka nje kuitangaza hiyo imani mpaka wapate nguvu. Na ndipo hapo kanisa tumekalia kwenye kiwango hiki, mimi nimeokoka sawa, naishi vizuri na huyu Kristo sawa, lakini kiwango cha kutumika hatuna. Kwa nini? Ile nguvu wezeshi ya kuweza kutupeleka kwenda kufanya kazi ndio haipo. Tunaipataje? Ndani ya siku hizi 21 zilizobaki. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa hiyo tumeiona, na ukitaka kuithibitisha, ukiangalia kwa habari ya ndugu mmoja Petro. Petro wakati Yesu amekamatwa alikuwa ni mtu ambaye alimkana huyo Yesu. Si unakumbuka? Alimkana tena mara ngapi?
Mara tatu.
Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya kwamba neno limemponyoka. Manake alikuwa amedhamiria akasema, mimi kwa namna yoyote hapa Yesu tusijuane. Tusijuane kabisa. Huu mstari unakuhusu mwenyewe. Kwenye hili hapana, utanisamehe. Ya kwanza akaipangua, ya pili akaipangua, ya tatu akaipangua.
Yaani hiyo ni
Lakini baada ya hii hapa, huyo aliyemkana Yesu ndiye aliyesimama mbele za watu zaidi ya maelfu kuweza kumsemea huyo huyo ambaye amemkana kwa binti kijakazi, amemkana kwa wale watu wawili watatu kule, ndio aliyesimama hadharani mbele ya maelfu na kuweza kumtangaza huyo aliyemkana. Utofauti kwa wapi? Hapa. Ameshaingia level ya sekondari. Ameshaingia level gani?
Sekondari.
Ya sekondari. Kwa hiyo na wewe ukiingia kwenye level ya sekondari hapa, kuna majirani wakatambua tu kama kumbe leo umeokoka eh. Hapa.
Hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, twende level nyingine. Twende level nyingine. Sasa hii ni level ya chuo kikuu.
Wala uko wapi dada?
Eh?
Dada yuko wapi?
Kama iko shule ya msingi au sekondari au chuo. Sasa na level inayofuata hapa ni level ya tatu. Level ya tatu. Na hii level ya tatu, ni level ya chuo kikuu. Level ya chuo kikuu ni level ya kuvikwa uweza, sio uwezo, uweza. Kuvikwa uweza wa kiungu. Level ya tatu ni level ya kuvikwa uweza wa kiungu. Sasa tayari ulikuwa ni mwananzengo wa kawaida Kristo, ukajitafuta ukasogea level sekondari, na hata katika masuala ya kutumika na nini ukawa active, lakini katika kuwa uko active kuna level nyingine ukiendelea na ukawa mwaminifu unasogea level nyingine ya kuvikwa uweza wa kiungu. Uwezo wa namna gani? Uwezo wa kiungu. Sasa na hii level inapatikana kwa jasho la kutosha, sio jasho la kukimbia mchaka mchaka. Kuna jasho lake hapo ambalo unatakiwa ulitumikie kuweza kufikia hiyo level ya kuvikwa uweza wa kiungu. Sasa ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 23 mpaka 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 31. Kwa kuwa mstari mingi tutasoma tu mstari wa 31 peke yake hapo. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Wakati huu ni wakati ambapo hawa ndugu wamevuviwa mara ya kwanza, alafu wakaja wakajaa Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha, ile sura ya 2 mstari wa 4, na wakatiwa nguvu, na hiyo nguvu ikapeleka kwenye utendaji. Unaelewa? Hiyo nguvu ikapeleka wapi? Kwenye utendaji. Lakini walipoingia kwenye utendaji wakakutana na vikwazo vingi na vitisho vingi, na ikawarudisha nyuma. Baada ya kuwarudisha nyuma, wakaja wakajipanga upya, na katika kujipanga kwao huko wakaja wakatiwa nguvu, wakatiwa uwezo wa kiungu, na walipotoka hapo hewala ikawa ni balaa tupu huko mtaani. Kwa kama leo nataka uiwe balaa tupu huko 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 na namna gani? Hapo kwenye hii level hii, kwenye hii level hii, kwenye hii level hii. Sasa hebu tusome mstari wa 31 unasemaje?
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Wala. Hata walipokwisha kumwomba Mungu. Kwa hiyo hii level haiji automatically. Hii inakuja kwa level au kwa namna ya kumtafuta Mungu kweli kweli. Kama ambavyo hawa ndugu walipoona huko mambo ni magumu, wakarudi kumtafuta Mungu. Na katika kumtafuta Mungu kilichokuja kutokea ni hiki hapo. Kilichokuja kutokea katika kumtafuta kwa Mungu, mahali pale pakafanya nini? Pakatikiswa. Pakatikiswa. Wote wakajaa Roho Mtakatifu.
Sasa kumbuka, mara kwanza tumeona kule aliwavuvia Roho Mtakatifu, si ndio? Tukaja kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 pale wakajaa Roho Mtakatifu. Lakini tena hapa tunaona baada ya kuomba pakatikiswa, halafu wakajaa tena Roho Mtakatifu. Lakini kila mahali walipojaa Roho Mtakatifu kulikuwa na kazi yake ya kuifanya. Na hii ambayo inakuja kwenye hii level ya tatu ambayo tunaita level ya chuo kikuu sasa, kazi yake ni kuifanya kazi kwa namna gani? Kwa ujasiri. Kwa ujasiri. Kuna mahali unaweza ukaogopa kuingia kwa sababu upo level ya sekondari. Lakini ukifika level ya chuo kikuu popote pale unaingia. Unanielewa vizuri?
Amina.
Kiuhalisia tu, kiuhalisia tu, kiuhalisia tu. Hivi kuna mganga gani hapa maarufu saizi maeneo ya hapa au mchawi maarufu kanda hii ya kuanzia Timiza kuja kwako hivi?
Sharifu na Shikashika.
Sharifu Shikashika, si ndio?
Kuna Mansuri pale.
Wale. Sasa mimi nikwambia kitu kimoja. Hebu baada ya kutoka hii hapa, sawa? Hebu ingia huko sasa. Unaelewa vizuri?
Nenda wewe.
Hivi Sharifu bado yuko hapa?
Basi tumalize mfungo basi kwanza.
Ngoja, hivi Sharifu yupo hapa?
Yupo bana, tuliwahi kwenda mchungaji.
Yupo?
Yupo sasa hivi sio kama vile.
Yupo Sharifu? Hayupo sasa.
Hayupo ile kiivyo. Sharifu.
Yaani
Yupo mbona kuna siku tulipita huko.
Yupo Rashidi tu hapo.
Rashidi mganga. Sasa wangapi wako tayari kufanya field?
Anza na wewe mchungaji.
Tulia kwanza, tulia, tulia. Tulia.
Rashidi yule ambaye alikuwa anakaa kule.
Tulia. Wangapi wako tayari kufanya field?
Mimi
Huko tulishaenda mchungaji.
Sasa hivi
Na?
alishakaaga kule kama unaenda kwa Chinduli.
Tulishapita huko.
Tulia kwanza.
Shaenda sasa.
Tulia mama, tulia. Wangapi wako tayari kufanya field?
Hatujanyosha, sio kwamba
Sio kwamba tunaogopa, ila bado hatujamaliza mfungo.
Sawa, ili kusudi nijue kwamba ninawaandaa watu ambao kweli wako tayari kufanya field na hata maandalizi yenyewe
tumalize.
Hata
niandae katika namna ya watu kuwapeleka field.
Mimi hapa niko tayari kwenda.
mchungaji, hata siku ile tulikuwa tunashuhudia, kuna mzee mmoja tulikuwa naye pale, yeye ni mganga, unaona, naye tulikuwa tunamshuhudia.
Mchungaji.
Sina ndio field ndio hizo.
Sasa hizo ni field za kawaida. Sasa field hii ninayokuambia ni ya tofauti.
Hii ya kuzama ndani.
Basi ndio maana hatujanyosha, tunataka tujue
Yaani
Yaani ni hivi kama kwa mfano kule tunaposema kule kwa kina shikashika.
utofauti wake.
Yaani kule tunazungumza sasa shikashika. Kwenda kumshuhudia shikashika.
Yaani kwa mfano sawa. Kwa mfano kwa mganga, sawa. Sasa kwenda kumshuhudia unaenda kama mgonjwa. Sawa?
Ndio.
Unaenda kwa nini?
Kama kutibiwa.
Kutibiwa. Lakini ajenda yako sio kutibiwa. Ajenda yako ni kwenda kuua kile kilinge. Unanielewa?
Sasa anakufukuza. Sasa atakufukuza
Anakufukuzaje? Sasa wewe umeenda mgonjwa bwana. Sasa yeye sasa hataki wateja.
Sasa ukienda akuone akupate.
Sasa akashakuskani kabisa, anajua wewe
Umekuwa
Sasa wewe jamani, masniper mnawajua lakini?
kumjaribu.
Sniper mnawajua?
Tunawajua.
Wale wadunguaji mnawajua?
Ndio.
Unajua nguo wanazovaaga lakini? Sasa kwani wewe unashindwaje kuvaa zile nguo alafu asikuone?
Shida ana mtambo, ana skani yake.
Ngoja nikwambie. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe mitambo ulionayo ina nguvu kuliko yeye. Umeelewa? Kwa hiyo wewe kabla ya kwenda kule unafunga zile network zake zote. Asikuone.
Sawa kabisa.
Umeelewa? Unaingia pale hakuoni kwamba wewe umekuja kwa nini na umebeba kitu gani humo ndani. Mpaka pale wewe mwenyewe utakapotaka kujidhihirisha. Kwa mfano. Sawa? Sasa au si hatujafika kwenye field.
Ndio twende sasa, si ndio unawaandaa nakwenda.
Ngoja kwanza. Tukishafika tutaelekezana katika namna ya kuweza kufichwa zile network zake zote. Alafu ukishaingia pale ufanye nini? Sawa? Na kama kuna watu wako serious, yaani tutapanga kabisa vizuri, yani ile safu ya ndani ya ushambuliaji, safu ya katikati na safu ya nyuma. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaingia kule ndani, kuna watu wanaobaki nje.
Kila mmoja wanakuwa na sasa tunaingia huko baba.
Hapo sawa, hata kama ni
Tukifika huko
Utaingia kwenye mji wa mtu ndani bila yeye kukukaribisha. Si mpaka akukaribishe.
Unajua sasa unasikia mabadiki.
Utaingiaje sasa ndani kinyume?
Biwa.
Unasikia mabadiki. Ina maana
Kwanza akisha kuona tu atakwambia bana,
Rudi.
rudi bwana,
ngoja.
Hapana, tunafunga
au anaondoka.
Ngoja nikwambie badiki.
tunafunga labda
Ngoja nikwambie badiki. Yeye anakuonea nini?
Eh?
Sasa anakuonea katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu siona zile nguvu
Sawa, Yesu atakuona katika ulimwengu wa roho.
zinakamatana sasa.
Sawa. Sasa wewe unachokifanya, zile nguvu zake unazifunga
Unaona?
Unazipiga upofu zisikuone mpaka
zisikuone.
Unajifa.
ufike eneo la tukio.
Umeelewa? Zile network zake zisikuone.
Mchungaji, mimi nishawahi kwenda kwa mganga
Inawezekana.
Sawa.
na nilikuwa sijawahi kwenda, siku hiyo nimeenda kwa marafiki nimeenda, nimefika, nilikuwa nimeokoka, ila wokovu ule ulikuwa wa kupata nini ya shule ya msingi.
Sawa. Wa level ya shule ya msingi.
Nimefika pale, sio kwamba nilikuwa sijabeba hela, na 70,000 yangu iko. Nafika pale, yule bwana akaanza kujisifia, anasema yani mimi unakiona hichi kioo, tena alikuwa Mnyamwezi, unakiona hichi kioo, huyu mtu unayemtaka huyu nimlete, kaniletea bwana, nikamuona. Unaona, nataka afe na nini, anionyeshe. Akasema kuua tena. Akaniambia nuiza unachokitaka. Sasa baada ya kunuiza mimi nikaanza kutamka kwa jina la Yesu. Alinitimua. Sasa hebu nataka niulize hapo ni nini kilichosababisha mpaka nitimue?
Sasa wewe umeshatamka kabisa kwa jina la Yesu.
Ulienda kinyume na
Kwa hiyo hapo kilipinzana.
Wewe, yani wewe kilichokupeleka ulipelekwa mkumbo na ulikuwa hauna assignment ya kwenda kufanya pale. Wewe ulienda, yani ina maana kwa namna hiyo ulienda kuwalizisha wale marafiki. Lakini lengo lako halikuwa kwenda kubomoa kilinge. Ile baada ya kuacha kufika kule masuala ya kuuana tena, ehe, na wewe ndio ukafanya kama vile kujipindua sasa. Lakini hapa tunaposema unaenda katika misheni ya kubomoa kilinge.
Maalum.
Unaenda katika mission ya kufanya nini? Ya kubomoa kilinge. Ina maana unajua mahali pa kuanzia, mahali pa kupigia, mpaka mahali pa kumalizia.
Sasa unaenda kufanya maombi pale. Mpaka akuruhusu ufanye maombi.
Ngoja mchungaji.
Kulipa gharama hapo.
Sasa tukifika huko tutaelekezana.
Kuna maombi kule tena.
Mchungaji, hiyo tuliifanya hapa,
Kulipa gharama.
Sawa.
tuliifanyaga ile ilikuwaga Mission Doctor ile tuliifanyaga hapa. Watu tulikusanya watu wengi. Bibi Kidendenga alikuja hapa. Sawa eh? Kidendenga alikuja, alikuja wachawi kama watatu makonkodi kutoka huko.
Mzee Kikambale pia alifika.
Na mzee nani huyu anasema Kikambale. Sawa? Sisi tulikuwa tunajua kwa wakati wamefika, sisi tulikuwa tumepeana assignment. Nakumbuka wakati wako hapa ndani, hapa ndani hapa waliingia. Tunaelewana eh? Daktari wa macho Dr. Kilemile alikuwa amekaa hapa. Walikuja kwa ajili ya matibabu ya macho. Wakachukua namba, sawa? Wakati wameingia wanachukua, wanapimwa miwani, wanapimwa macho. Wakati wakabidhiwa miwani zao, zile miwani tulikamata mimi, Askofu Ngoma na Chuku, tukakaa pale tukazipiga pao. Wakakabidhiwa zile miwani kwamba wanakoenda watakapozivaa,
Tuwarambe
yaani watakapokuwa wanazivaa zile miwani, watakapokuwa wakifika kwenye vilinge vyao, yaani kupitia ile miwani, zile madhabahu ziendelee kuharibika.
kuharibika.
Lakini kama miwani wenyewe wakafurahi wakaondoka nayo.
Tuwarambe.
Je, wafikiri miwani hazikufanya kazi?
Sifanye kazi.
Zilifanya kazi, lakini hapo walizichukua na waliondoka nazo, akiwemo Bibi Kidendenga huyo wanasema Kikambale.
Kwa mambo hapo inawezekana.
Vitu vinawezekana,
Ni watu tu walio tayari.
Inawezekana, lakini kulipa gharama, msisahau.
mabadiliko inawezekana,
Ni watu ambao wako tayari.
Kulipa gharama.
Mama wako yuko tayari.
Uko tayari kulipa gharama?
inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, endelea, tuache tuendelee kujifunza alafu tutakapofika kwa mbele tutaona namna ya kuimplement kwenye vitendo alafu tuone matokeo. Sawa. Kwa hiyo tumeona level hii ya tatu ni level ya chuo kikuu. Na hii level sasa ni ile level ya kuvikwa uweza wa kiungu wa kwenda kwenye level zingine katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Level zingine kabisa katika ulimwengu wa roho. Na hii level katika ulimwengu wa roho ndio ile tunaiona kwa habari ya Paulo kwenye ile Wakorintho wa pili. Kwenye ile Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 2.
Wakorintho wa pili sura 12 mstari wa 2. Tunamuona Paulo katika level hizi za kuvikwa uweza wa kiungu. Hebu somea hapo.
Biblia inasema Wakorintho wa pili 12:2, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Sasa na hiyo namna ya kunyakuliwa mpaka mbingu ya tatu ilikuwa ni katika ulimwengu wa roho. Tunaelewa vizuri? Na ili kusudi uweze kwenda mpaka mbingu ya tatu huko, sio katika level ya primary, sio katika level ya sekondari, ni katika level hii ya chuo kikuu. Na hii level ya chuo kikuu kwa elimu ya kawaida maana kuna miaka 7 jumlisha 6 inakuwa ngapi?
7 jumlisha 6 13.
13. 13 jumlisha minimum ni miaka 3. Yaani kwa miaka mingapi?
16.
16. Kwa hapo kuna muda usiopungua miaka 16 kwa kuweza kufikia kwa namna ya elimu hii tunayotumia katika mtaala wa Kitanzania. Kwa hiyo kuja kufika huku level ya chuo kikuu kwanza inahitaji muda. Lakini katika huo muda sio kuhesabu tu miaka. Ndani ya huo muda kuwe na vitu navifanya, na ndipo utaweza kufika kwenye level hii hapo.
Hiyo.
Kwa hiyo unaweza kukaa kwenye wokovu kwa miaka 20 lakini bado ukawa primary. Lakini mtu mwingine anaweza kuingia kwenye wokovu ndani ya miaka 3. Katika ile namna anapojitafuta ameshafikia huku kwenye level ya chuo kikuu. Kwa hiyo kuna gharama ya kulipa. Na hata kwenda chuo kikuu manake kuna school fees nyingi za kulipa. Karo ya chuo kikuu ni pesa ndefu, si ndio? Lakini huku shule ya msingi hata bure tunasoma. Lakini huku juu hakuna bure. Lazima ulipe gharama. Kwa hiyo kama hutaki elimu ya chuo kikuu, baki huku shule ya msingi. Lakini na utaishi maisha ya kishule ya msingi. Kuna level ya kazi hautapata. Na hata ukipata kazi kuna level ya mshahara hautafikia. Na ndivyo ilivyo katika masuala ya kiroho, utabaki umeokoka sawa. Lakini kuna namna ya matendo ya Mungu utabaki kuyasimulia kwamba yalitokeaga. Au fulani alifanyaga.
Sio halisi kwako.
Sio halisi kwako. Ni kwa nini? Kwa sababu wewe bado ni wa primary. Jamani, tutoke primary, tutoke primary, tutoke primary. Tunatokaje? Tutaelekezana.
Kuna mkono.
Sasa karibu.
Mwalimu, nina swali.
Karibu.
Kwa hiyo ina maana hii level ya pili, ubatizo wa Roho Mtakatifu, ina maana huyu mtu hana nguvu, maana umesema ni nguvu ya kiutendaji. Hana nguvu hii ambayo anaweza akasimama kwa ujasiri. Sababu tumeona level ya tatu ndio unapata nguvu ya kufanya utende kwa ujasiri zaidi. Kwa hiyo hana nguvu ya ujasiri, yaani anayo nguvu na anatoka anaenda kufanya, lakini ule ujasiri wake bado unalegelega.
Yeah.
Yaani ndio kama ulivyosema. Yaani ndio kama ulivyosema.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo. Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo. Kuna mahali lazima atarudi nyuma.
Au lazima.
Mchungaji, ukisoma Matendo sura ya 3 baada ya Petro kujaa sura ya 2, kwani kile sio ujasiri baada ya kwenda kumkuta
Ndio.
Ujasiri wa
kiwete mlangoni Petro na Yohana? Petro akamwambia, sikiliza, fedha na dhahabu hatuna, ila nitazame.
Sawa. Sawa.
Nitazame mimi, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Huu sio ujasiri huu?
Sawa.
Ujasiri, lakini alipa gharama huyo Petro.
tena sio ujasiri wa nguvu.
Alipa gharama.
Si ndio huo hapo wa viwango vya chuo kikuu?
Hiyo ndio elimu ya chuo kikuu sasa.
Alikuwa kashafika viwango vya chuo kikuu.
Sio kiwango cha
Alishafika.
Alikuwa ameshafika.
Na unasikia?
Usikute ule mtoto alishaingia mara nyingi.
Alikuwa kashamaliza wa saba.
Na ndicho hicho ambacho kilichowafanya warudi upya kwenye maombi, kwa sababu baada ya kile kitendo cha kufufua cha
Yeah.
Kiwete kunyanyuka.
kiwete kutembea, ndio kesi iliibuka hapo, na wakapigwa marufuku wasitamke wala kutangaza na kusema chochote kwa ajili ya Yesu.
Na baada ya ile tamko walirudi kujifungia ndani. Hawakuthubutu kwenda kutafuta kiwete mwingine tena. Walifiata mkia kwa maelezo ya serikali na kurudi ndani. Wakaenda kujipika upya. Na baada ya kujipika upya ndio wanatoka sasa. Wamejaa nguvu na ujasiri wa kutosha ambao wanatembea katika level hizi.
Najipikaje?
Eh? Tutaelekeza sana sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapo mtumishi inaonekana ni pagumu sana.
Hapo ni pazuri, ni palaini mno. Hapo. Oh.
Tukijua
Yaani hapo. Hapo ni pazuri sana. Wala sio magumu. Ni palaini sana. Na ndio maana kama kuna mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu ile yenyewe, sawa? Na ananena kwa lugha ile yenyewe, atanielewa kiwepesi sana. Siku ya kwanza unajaa Roho Mtakatifu, inawezekana unapiga tu ta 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 ta. Dakika ya kwanza, dakika ya pili, nusu saa, ta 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 ta, saa nzima ta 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 ta. Unaelewa? Lakini ile ta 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 ulikoleza ukatembea nayo, yakaanza kuzaliwa maneno.
Yes.
Umeelewa? Maneno yanazaliwa. Yanazaliwa. Halafu inafika mahali yale maneno yanaanza kubadilika. Umeelewa? Na yanaenda kubadilika, yanazidi kubadilika. Na kama unanena kwa lugha, utakuwa unanielewa vizuri. Umeelewa vizuri? Na kuna level ambapo ukishafika
Sasa hapo mtumishi wanaokolewa wachache waliojaa, inakuwa shida.
Eh,
sasa, na wewe sasa kwa sababu na wewe unakuja kujaa, utakuwa umeshaelewa kwamba ndipo unaanzia na una mahali fulani unaelekea. Sasa Bwana Michael. Haleluya. Sasa na iko hivi, kadri unavyozidi kuchochea, kuna namna ya lugha zinajengeka. Sio unazitengeneza, zinajengeka. Na itafika mahali unapoingia kwenye uwepo na kunena kwa lugha, automatically unapanda moja kwa moja mpaka kwenye zile level zako unakotembelea kule. Haurudi kwenye tata tata tena. Unapoingia kwenye uwepo automatically unapanda kwenye level zako kule. Na wala sio lugha ya kutafuta kichwani maneno ya kubumba. Yaani unaenda huko moja kwa moja. Lakini hauendi siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutaelekezana huko mbele. Sasa tumeona kwa habari ya huyu ndugu Paulo. Anatuambia kwamba yeye alikuwa mpaka anaingia huko mbingu ya tatu. Lakini huyu ndugu alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi. Anakula ugali na anaenda chooni kama mimi na wewe. Lakini kuna namna alijitafuta na mpaka akafikia hii level. Unaelewa vizuri?
Amina.
Kwa hiyo lakini hakufikia siku moja na wala hakuwa legerege kuweza kujitafuta. Alijitafuta kweli na hatimaye akajipata katika level hizi. Kwa hiyo wewe kusudi uweze kufika huko Bwana Michael. Yaani lazima kujitafuta kweli. Ujitoe kwenye sekondari baada ya kuingia sekondari ili kusudi ufike wapi? Chuo kikuu. Lazima ujitoe sana sana sana. Kwa sababu unafika chuo kikuu sio wengi. Sasa kama unataka kufika chuo kikuu lazima ukubali kulipa gharama, ukubali muda wa kujijenga na hatimaye kufika hapo. Sasa na ukiingia kwenye hizo level kutakuwa na frequency ambazo unaingia moja kwa moja mbinguni. Yaani sema, yani sijui natamani sijui nikutolee picha, sijui nikufanya nini kusudi nielewe. Lakini unapoingia ibada zako unafanyia huko huko. Nikuonyeshe? Nikuonyeshe?
Ndio.
Mchungaji, hapo mimi nina swali.
Ibada zinapofanyiwa huko mchungaji, huku chini unakuwa huko.
Mchungaji, mimi hapo nataka
Unakuwa mwili.
Kwa mfano unasema kwamba kuna elimu ya primary, kuna elimu ya sekondari, kuna elimu ya chuo kikuu. Hayo matokeo ya kupeleka chuo kikuu unakuwa unayapataje? Kwa sababu unakwenda unaweza kuwa ni unaingia unatafuta hizo nani. Je, Wa kukusainisha kwamba sasa hapo umeshafika chuo kikuu. Sasa hapa nenda sasa ukamfufue mtu.
Sawa.
Hizo alama unazipata kwa nani? Yaani hizo alama anazokupa kwamba hizi zimeshafika, zimeshatosha za chuo kikuu hizi, ni nani anayekupa sasa?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kila hatua unapokuwa unaipitia Roho Mtakatifu atakwambia bana, hapa sasa, hapa hii ni ya sekondari.
Hapa sogea.
Tunatakiwa uende.
Ya sekondari sasa tusogee.
Mwenyewe utakuwa tu unajua kwamba hapa
Na
Unajielewa?
nilivyokuwa sivyo. Yaani kuna kitu kimeongezeka. Hata yani nilikuwa naanza kuomba lisali moja. Lugha nilikuwa nanena dakika 10. Sasa hivi na uwezo wa kuomba masaa 3. Naweza kunena pia katika lugha masaa 3. Hapo jua sasa nishakua. Yaani kwamba mimi sio yule tena. Kwamba sasa hivi na uwezo wa kuingia kwenye maombi kuanzia asubuhi nikaja kushtuka saa 11 jioni. Yaani ulipozama ulijua muda wa kuingia, muda wa kutoka ujue, kuja kushtuka hivi tangu nimeingia saa 2 sasa hivi saa 11 jioni. Hizo ni level nyingine.
Basi mfano
Kwa utajua tu kwamba nimetoka kwenye lisali moja, nimetoka kwenye masaa 3, sasa hivi niko kwenye masaa 6, unajua.
hai Babadiki wa nyuma na wa sasa, uone hata mwenyewe kuna utofauti. Yule Babadiki yule ambaye unamjua wewe na sasa hivi unamuonaje?
Yule Antoni
Yule Antoni yule mpaka sasa Antoni anatembea mguu, yani hachoki, yani masaa yote timiza nemera, timiza nemera. Uone hapo kuna sahihi umepata wewe mwenyewe ukikaa hivi unaona kabisa yes.
ukipeleka kuna kiwango limeongezeka.
Yani kuna kitu unaona, kimepata nguvu.
Bwana shemeji bado hajapata flow ile.
Anataka flow.
Bado ndo maana hilo naitaka.
Sasa huko ndo kuna gharama, huko
Si ndio bwana shemeji?
Hiyo flow
anatakiwa ile
Sasa hiyo flow inatakiwa iwepo.
inakuja, hiyo flow inakuja. Inakuja hiyo, inakuja mabadiliko hiyo inakuja hiyo.
Usikose kipindi kijacho.
Usikose kipindi kinachokuja. Sasa hebu acha tuangalie hizi hapa, hizi level za chuo kikuu.
Unajua kuna watu wengine walienda hizo level wakaamua sasa kwamba na mwisho wa dunia umeshafika, wakajifungia na
Hizi hao walienda kwingine.
wanaenda kwingine.
Sasa kwenye level hiyo za level za chuo kikuu tunaona mfano ulio hai kwenye hii Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Lakini kuna mstari mingi tutasoma tu mstari wa 3 hapo. Ni habari ambayo wakati fulani Yesu alienda kwenye maombi na akachukua wanafunzi wake wale watatu. Na baada ya kuingia kwenye maombi kuna kitu kilitokea. Ni kitu gani? Tusome hapo mstari wa 3 inasema.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Wakatokewa na nani? Musa na Elia. Hao Musa na Elia wako wapi? Wako mbinguni. Unaelewa vizuri? Na maana yake kuna revo ambazo Yesu aliingia, akaingia kwenye zile frequency za mbinguni. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wakawa wana interact huko kwenye ulimwengu wa roho wa mbinguni. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukazama ukaenda kupiga story na kina Daudi huko, wakina Elia huko, wakina Elisha. Hello.
Anaweza akajelisha wenye sisi.
Hey. Sasa ni kama vile ambavyo tunaona kwa Yakobo wakati ule amelala, amelalia jiwe, akafikiri kwamba ni jiwe, kumbe ni madhabahu ambayo babake aliijenga. Aliona kitu gani? Malaika anapanda na kushuka.
Malaika wanapanda na
Umeelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu amekaa kwenye frequency za mbinguni. Kwa hiyo na wewe frequency za mbinguni unaweza ukazitafuta, ukawa unaingia unazama huko ndani. Hey. Ni kama vile ambavyo kuchukua simu au redio yako hapo, si ndio? Unaweza ukachukua simu yako au redio yako ukaangalia tu frequency hapo, chu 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 chu, ukanasa Clouds, ukanasa CG FM, ukanasa CG wapi. Lakini usipofanya hivyo utasikia matangazo yoyote? Hamna, mpaka uingie usearch zile frequency. Je, hizo frequency unazo kwenye simu yako?
unasoma.
Je, zinasoma huko kwenye roho yako? Au zinasoma masafa ya hapa hapa Bongo?
Amina.
Kwa sababu na level ya redio au TV inategemea na nguvu ambayo ina support. Inawezekana kifaa chako kinanasa tu Masafa ya hapa hapa Boko, kama kuna redio Boko itashika vizuri, lakini ikishavuka Boko ikifika maili moja haishiki tena. Ni kama vile ambapo huu ni wengine wanauzia simu mjini inashika mtandao vizuri kabisa. Thubutu kutoka tu mjini uvuke usogee Kibaha huku, mtandao umekata. Uongo kweli?
Kweli.
Na ndivyo hivyo, kuna watu ambao wakija kanisani hapa unaona fire fire fire, kwa sababu kuna channel na frequency ambazo wanazipata. Wakishatoka hapa wakiingia kwenye maombi wakavu. Sasa wewe hutakiwi kutegemea frequency za mnara huu, unatakiwa utengeneze frequency za mnara wako.
Amina.
Unapoingia unazama huko, na ndio maana nakwambia kwamba kuna yale maombi ya pamoja ya kutiana joto, lakini kuna yale maombi ya kwenda level zile ni za kuwa mwenyewe. Huhitaji mke, huhitaji mume, huhitaji mchungaji wala nani, kwa sababu kuna staili zingine za maombi ambazo sasa wengine utaona kama unawakera. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Yaani kuna level, ukishafika level ile ya chuo kikuu ni level za kuvurugwa. Unanielewa?
Amen.
Ni level za kufanya nini?
Kuvuruga.
Level za kuvurugwa ambazo hapa hauangalii muda wa kuingia, muda simu umeingia ukiwa katika hali ya mwili, si ndio? Lakini muda wa kutoka haupogo.
Auangalie.
Haupogo kwenye hizi level, haupogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Natamani uzielewe hizi level. Na unapokuwa unaingia kwenye hizi level, yaani mimi nakwambia kama hakuna badiliko la kwako wewe na watu wanaokuzunguka, njoo nitafute. Uniambie, mchungaji, nimefanya 1 2 3 hivi lakini sijaona chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kuna kipindi nilikuwa na maombi fulani haya ya mara kwa mara ya kuvurugwa. I say kuna raha yake. Halafu kuna matokeo yake na impact kubwa hatari. Lakini yanahitaji gharama.
Amen.
Yanahitaji gharama.
Hapo penyewe.
Yanahitaji gharama.
Hapo. Hapo.
Kwa hiyo siku moja ukija hapa ukanifananisha kama mbona kama mchungaji huyu au namfananisha au kuna kichaa mwingine anazunguka mazingira yetu ya kanisani hapa. Jua hujamfananisha ndio mimi. Nipo level zingine hapo na wala usinisemeshe kabisa. Na hata ukinisemesha sitakujibu chochote. Kwa sababu niko level frequency zingine kabisa. Naweza kutazama lakini siwezi hata kukuongelesha chochote.
Lakini
Wangapi wako tayari kulipa gharama hizo?
Amina.
Ewa.
Hey.
Safi.
hiyo gharama ndio ile inauma tu, ile inayouma.
Inauma.
Huku na waacha hivi.
Ili kusudi ufike huko lazima ukubali maumivu, lakini baada ya maumivu utasema kweli nimeumia, lakini matokeo nimeyaona.
Swali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuelewe kwamba kuna level tofauti, lakini na kila level inahitaji energy, inahitaji jitihada, inahitaji kutia bidii kusudi uweze kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa nimekwambia kuna viwango, si ndio? Kuna viwango ambavyo tumezungumza hivi, lakini pia kuna aina. Kuna aina. Kwa sababu kwenye aina sitaingia sana, lakini nitakuandikia tu aina. Kuna aina ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na hizi aina kutoka kwenye viwango, aina za ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa hizi anayeamua aina gani ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Sawa? Ni Mungu mwenyewe katika kabineti yake. Na hii aina ya ujazo wa Roho Mtakatifu inategemeana na aina ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako.
Tunaelewa vizuri?
Amen.
Aina ya ujazo wa Roho Mtakatifu inategemeana na aina ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ni kama vile ndege inayopaa kutoka hapa kwenda Marekani, aina yake na ukubwa wake wa tenki wa kujaza mafuta unatofautiana ndege inatoka hapa kwenda Kilimanjaro. Kwa hiyo kama ni ndege imetengenezwa kwa saizi ya kubeba abiria 20 na safari yake ni kwenda Kilimanjaro, muundo wake na tenki lake na ujazo wake wa mafuta ni tofauti na ndege inatoka hapa inaenda Marekani. Kwa hiyo designer wa ile ndege ndiye anayeamua aina ya kiwango cha mafuta na ukubwa wa tenki wa kujaa hiyo ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa nitakuonyesha tu aina mbili. Nitakuonyesha aina ngapi? Aina mbili ambazo zinaweza zikazaa aina zingine nyingi kutokana na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako, na lile kusudi kuna namna ya nguvu wezeshi ambazo ndio huo ujazo wa Roho Mtakatifu wa kuwezesha kutekeleza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sasa kuna watu wawili ambao tutawaangalia hapa kama mfano, lakini wote walikuwa katika position hii moja. Hawa watu wote walikuwa ni wafalme na ni wafalme wa nchi moja, lakini aina ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa wakati ule ambapo yalikuwa ni mafuta ulitofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo utakuta kuna aina moja ya watumishi, lakini kiwango cha ujazo kinatofautiana. Kuna nafasi ya kutafuta na kuna nafasi ya kupewa kutokana na majukumu ulionayo. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna nafasi ya wewe kutafuta, lakini kuna kibali au upendeleo wa kupewa zaidi kutokana na majukumu ulionayo. Sasa kuna wafalme wawili, Sauli na Daudi. Sauli na nani? Sauli na Daudi. Hawa wote walikuwa ni wafalme ambao wametumika katika taifa la Israeli, lakini aina ya upako au aina ya ujazo wa Roho Mtakatifu ulikuwa tofauti. Lakini aliyewateua alikuwa ni mtu huyu, tasema tu mtu japo sio mtu, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Na aliyemteua Sauli kuwa mfalme wa kwanza pale kabla ya kuharibu alikuwa ni Mungu mwenyewe. Na aina ya upako katika namna ya kumiminiwa mafuta aliamua Mungu. Lakini pia namna au aina ya kumiminiwa mafuta kwa Daudi aliamua Mungu, lakini ilikuwa ni tofauti na ile aliyotumia kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie aina ya kwanza kwenye Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza mstari wa 10 sura ya kwanza.
Rudia mchungaji. Sura ya 10 sura ya kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Sawa?
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake, akambusu, akasema, Je, Bwana akukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
Sasa umesikia vizuri hapo? Na umeona kitu hapo? Ndipo Samueli akatoa nini? Kichupa cha nini? Cha mafuta, akamimina kichwani pake. Na huyu alikuwa akimiminiwa ni nani? Ni Sauli. Lakini mafuta yaliyotumika hapa ni mafuta ya nini? Ya kichupa. Kichupa.
Ni mafuta ya nini?
Ya kichupa.
Ya kichupa. Sasa hebu tuangalie kwa Daudi. Kwa Daudi. Samueli wa kwanza hiyo sura ya 16 mstari wa 3.
Akamwita Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samuel akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na mwanaye, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa alipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake.
Hebu rudi Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13.
13.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari hivi, umeandika mstari wa 3?
13.
13.
Ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona aliyetumika kumpaka mafuta Sauli ni yule yule Samueli, na alipata maelekezo kutoka kwa Mungu, lakini alitumia nini?
Pembe.
Kichupa. Hapa kwa Sauli. Kwa Sauli alitumia nini?
Kichupa.
Kichupa. Na hapa kwa Daudi anatumia nini?
Pembe.
Pembe, pembe, pembe. Sasa na ndivyo hivyo kama ambavyo mafuta itumika kama ishara ya Roho Mtakatifu, na ndivyo hivyo hivyo namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akashuka na kutenda kwa mtu inaweza ikawa ni tofauti. Kwa hiyo unaweza ukawa na kiwango cha upako wa kichupa, lakini pia ukawa na kiwango cha upako wa pembe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwamuzi katika hili sio mtu. Japo kutoka hapa kwenye pembe inaweza kunakuwa na level zake according to wewe mwenyewe kujitafuta. Na hapa kwenye kichupa chako kuna namna na level tofauti kwa jinsi ya wewe mwenyewe kujitafuta kukaa kwenye hayo mafuta ya pembe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo hiyo tumefahamu. Sasa wacha nikumalizie tu na tunataka leo tumalize kabisa hapa kusudi sasa tunapokuja kuanzia kesho tuanze kwenda katika level nyingine. Sawa jamani?
Amina.
Kuna ambaye ameweka mboga jikoni sikie kaungua. Tupige simu waifue. Wewe karibu hapo unaweza kukimbia tukaifua karudi. Sio utoke uende nyuma. Sasa wacha tuangalie kitu cha mwisho hapa katika kuweka ule sasa mtazamo mpana na habari ya kujaa Roho Mtakatifu tutakuwa tumeshaielewa. Kwa hata kama ni kipindi kinachokuja tunapokuja kuanza kuomba kwa habari ya kujaa Roho Mtakatifu, unajua unajaa kitu gani? Unajaaje? Kwa namna ipi?
Kwa level ipi unaanza nayo?
Unaanza na level ipi? Sawa? Sasa tuangalie kwa huyu ndugu ambaye tumemwona hapa, huyu bwana nani?
Daudi.
Daudi.
Bwana Daudi. Bwana Daudi alipakwa mafuta kwa awamu tofauti. Sasa hapa tunaweza kuangalia aina za ujazo wa Roho Mtakatifu. Sasa tunaingia kuangalia kitu kingine tena. Nyakati za ujazo wa Roho Mtakatifu.
Na kwa mfano huu wa elimu ya darasani utanielewa vizuri. Unapokuwa sekondari, mara nyingi kunakuwa na mitihani, kuna mtihani wa midterm, si ndio? Ule wa mwezi wa 4 pale, mwezi wa 4 wa 3. Lakini kuna mtihani wa terminal mwezi wa 6 au wa 5 pale kabla ya kufunga. Mwezi wa 9 tena kuna midterm test. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, hata kila mwezi wanafanya test. Na unapofika mwezi wa mwishoni 11 pale kwenda likizo, mwezi wa 12 kuna annual exam, si ndio? Lakini katika yote hayo ni katika namna ya kumpima mwanafunzi amefikia kiwango cha uelewa kiasi gani.
Kuna form 1 hadi form 2.
Na hata kwenye hayo hayo madarasa kutoka form 1 kwenda form 2 kuna mtihani, si ndio? Na tena form 2 unaweza ukaishia hapo hapo usiendelee na form 3. Kwa hiyo kama utaonekana wewe form 2 hapo umeishia hapo, uwezo ukaenda, unarudi nyumbani. Na ndivyo hivyo, kuna nyakati za ujazo wa Roho Mtakatifu. Halo.
Amina.
Sasa huyu ndugu Daudi tunaona kuna nyakati tatu tofauti ambazo alipakwa mafuta. Au kwa lugha leo tunasema kwamba kuna nyakati tatu tofauti ambazo Daudi alijaa Roho Mtakatifu. Ni kama ambavyo tumeona viwango tofauti vya ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye ile Matendo. Sasa kwa Daudi tuangalie nyakati ya kwanza. Nyakati ya kwanza tuweke hii au B?
Hiyo hiyo.
Tuweke hiyo hiyo. Haya, nyakati ya kwanza. Nyakati ya kwanza ni hiyo ambayo tumeisoma kwenye Samueli ya kwanza 1:1. Hii kwanza tutaielewa tu. Kwenye Samueli ya kwanza sura ya ngapi? 16 mstari wa 13. Ni pale ndipo anapakwa mafuta kwa mara ya kwanza kabisa. Ndio mara ya kwanza kama wewe hapa unajaa Roho Mtakatifu. Sasa unaanza na ta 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 ta. Sawa. Ndio hapo na yeye Daudi alianzia. Lakini katika kuanzia huku, haya mafuta yalikuwa na kazi maalumu. Haya mafuta hayakuwa ya kumpeleka kwenye kiti cha kifalme.
Amina.
Haya mafuta yalikuwa ni ya kumwandaa katika mchakato wa kuingia hatua ya pili ya maandalizi. Unanielewa? Yaani ni kama vile mtihani wa form 1 anaandaliwa kuingia form 2. Sasa hapa amepaka mafuta, lakini baada ya kupaka mafuta hakwenda ikulu. Lakini amepakwa mafuta kwa lengo la kuwa mfalme wa nchi. Lakini baada ya kupakwa mafuta alienda wapi?
Kuchunga.
Alienda kuchunga. Yule yule mfalme ambaye amepakwa mafuta na Mungu mwenyewe kwa maelekezo yake. Anatoka hapo anaenda porini kwenda kuchunga mbuzi na kondoo wa babake. Manake yale maisha katika muonekano wa kawaida yaliendelea kama kawaida. Lakini wakati huo alienda kuchunga sio kama mchungaji yule wa mara ya kwanza. Alienda kama mchungaji akiwa mafunzoni, akijiandaa kuwa mchungaji wa taifa. Haleluya!
Amen.
Mara hii baada ya kupakwa mafuta amerudi kuchunga kondoo, sio kama mchunga kondoo uliokuwa mfahamu mwanzoni. Ameenda kama mchunga kondoo akijiandaa kuwa mchungaji wa taifa la Israeli. Na huko sasa ndipo anaanza kupambana na dubu, anaanza kupambana na simba, anaanza kupambana na hatari kadha wa kadha. Na hiyo yote ilikuwa inamuandaa kwa sababu katika nafasi yake ya kifalme ambayo anakwenda kuikalia kuna vita vingi sana ambavyo anatakiwa apambane na mataifa mengine, na yeye kama mfalme lazima asimame mstari wa mbele kuwatetea wananchi wake. Kwa hiyo lazima kwanza apimwe huku kwenye hawa kondoo, hawa washirika, hawa wananchi ambao ni mbuzi, hawa wananchi ambao ni kondoo. Je, anaweza kuwatetea?
Amina.
Lakini katika utetezi huo sio kwamba anatumia nguvu zake, anatumia nguvu ambazo amepakwa kwenye hapa hapa hapa.
Amina kubwa.
Kwa hiyo yale mafuta yalikuwa yanatumika ndani yake ya kuweza kupambana na dubu na simba yalitokana na haya mafuta. Hapo kabla ya kupaka mafuta Asingeweza kupambana na dubu wala simba. Lakini baada ya hapo ndipo anaweza kupambana na dubu na simba. Ni kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Samsoni. Ila alipokuwa anabeba mageti, anaua watu kwa taya la punda, mbweha anafunga mbweha 300, anakamata mbweha.
Anafunga mbweha.
Unamfahamu mbweha? Sio panya ujue. Mbweha 300 anakamata, simba anamkamata kama panya. Zote hizo nguvu zilikuwa ni za nani? Za Roho Mtakatifu. Na ndio hizo nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa ndani ya Daudi kwa wakati huu. Lakini ikimwandaa kisaikolojia na katika kimwili na kujua kuna nguvu ndani yake inayoweza kumsaidia kutetea hao mbuzi watu ambao wanakuja kuongoza muda sio mrefu.
Amina kubwa.
Lakini haitoshi. Baada ya hapa kuna nafasi nyingine ilifuata. Baada ya kufunzwa hapa akapelekwa Ikulu. Lakini wakati anaenda Ikulu hakwenda kama rais au kama mfalme. Alienda kama mfanyakazi. Na kazi yake ilikuwa ni kupiga kinubi. Kazi yake ilikuwa ni kumbebea silaha mfalme. Lakini wakati huo tayari akiandaliwa katika ile mazingira ambayo anakuja kuyakalia. Sasa na wewe inawezekana ni mchungaji, baadaye unapewa nafasi ya idara kusimamia, unapewa nafasi ya zone kusimamia, ndio mahali hapo unaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unasema mimi siwezi, mimi siwezi, basi mtihani umeshindwa. Kwa hiyo kama kulikuwa na kitu chako mbele, ndio basi kimeisha hivyo. Kwa sababu huwezi kukurupuka kuanzia day one umekurupuka, oh, umekuwa mchungaji. Hapo hakuna kanisa wala hakuna washirika. Lazima kwanza uanzie mahali fulani. Lazima kuna mafuta ambayo utaanza nayo mahali huko. Sasa hapa ndipo tunaona huyu ndugu Daudi anaanzia. Lakini haya yote anafanya chini ya mafuta ambayo amepakwa hapa mwanzoni. Na anaingia kwenye kufanya haya, na anaingia ikulu, anapiga kinubi, anampigia mfalme, anambebea silaha mfalme. Lakini wakati wa Mungu akimwandaa yeye kuwa mfalme mahali hapo. Kwa hiyo hata anafanya tu survey na kuangalia na kuona namna gani wakati amekalia nchi atakuwa anaendesha, akuta anazoea mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unapewa aidha assignment fulani na kiongozi wako, lakini A, E, I, O, U, lakini kumbe upo wakati wa majaribio na maandalizi ya kufikisha mahali fulani. Ukifeli hapo ndio imeisha hivyo. Na haya mafuta hayakupi guarantee wala uhakika ya kuja kukalia mahali hapo. Kumbuka Sauli wakati anapaka mafuta na Samueli, alipakwa mafuta ya kuwa mfalme wa taifa. Alikuja kuharibu yeye mwenyewe, na aliyekuja kumfukuza kazi ni Mungu mwenyewe. Lakini aliyemwambia amemweka kuwa mfalme wa nchi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna nafasi ya wewe pia kufanya kumaintain yale mafuta ya kuendelea kuwa, ili kusudi kile ambacho Mungu amekusudia ndani yako kije kiweze kutimia.
Amina.
Ukifanya masiara na Mungu na yeye anaahirisha.
Nafasi inatoka.
Na Mungu akishaahirisha, Bwana, kumrudisha kwenye mstari ni neema.
Amina.
Amen.
Na nani Samueli alijitahidi kumbembeleza Mungu, lakini Mungu alisema nimemkataa. Kwa hiyo I said, tafadhali jamani, tafadhali, Mungu asije kukataa. Ni bora mchungaji Frank akukataa, lakini mchungaji Frank akikukataa, Mungu atakupatia mahali pengine au position nyingine. Lakini Mungu akikukataa, hata kama mchungaji Frank akikubali, hakuna kitakachofanyika. Na ukilazimisha yatakukuta hapo. Twende Nyakati ya Pili. Nyakati ya Pili ambapo Daudi anakuja kupaka mafuta, anapaka mafuta sasa kwa ajili ya kuanza kufanya practice kwa matendo. Ni kama vile madaktari wanapotoka chuoni huwa wanapewa nini, wanaita nini hizi?
Intern.
Intern, ni intern, si intern hiyo hiyo. Intern hiyo hiyo.
Internship.
Internship, hiyo hiyo. Wanakuwa ni madaktari, na ukienda wewe kama mgonjwa huwezi kujua kama huyu ni mwanafunzi, daktari mwanafunzi. Hujui. Na pia kuna sehemu ya mshahara wanapewa, japo sio yote, lakini wakati wako chini ya uangalizi katika wakati huo, akivuruga hapo hapati kuwa daktari kabisa, kwa sababu bado yupo kwenye mafunzo. Japo anatibu watu, anafanya nini, lakini bado yupo kwenye mafunzo. Na ndipo hapo Daudi anapelekwa kwenye mafunzo katika jamii ya Yuda kabla ya kukabidhiwa taifa zima. Sasa wewe leo hii unataka tu uanze yaani uanze tu huko huko. Yale mafuta ya kwanza kwanza ulianza nayo yatumikie. Ukishatoka hapo utasogea hatua nyingine. Sasa ukisoma kwenye Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 4. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 4. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa 4. Unaona sasa Daudi anapakwa tena mafuta. Yale mafuta ya kwanza kazi yake imemalizika hapa, na amequalify kuelekea level nyingine, na level anayopelekwa ni kukabidhiwa jamii ya Yuda kusimama kama mfalme kabla hajakabidhiwa taifa zima. Na hapa sasa unaona Daudi anapakwa mafuta tena. Hebu tusome hapa.
Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakasema, watu wa Yabeshi Gileadi ndio waliomzika Sauli.
Sasa unaona kutokea hapo tayari Daudi anaanza kuingia kwenye utendaji practically, lakini bado yale maono ya Mungu kutimia hayajafikia. Kwa hiyo inawezekana kuna mambo mengi ambayo Mungu amekuonyesha katika ulimwengu wa roho na unayaona kabisa yanakuja, lakini kabla ya kuyafikia hayo kuna mambo ya kufanya hapa kabla. Usikaende kusubiria kwamba Mungu aliniambia itakuwa hivi, itakuwa hivi na itakuwa. Inaweza ukaiona na kukuonyesha na isitimie. Kwa nini? Kwa sababu kuna kazi ya kufanya kwanza hapa kabla, ili kusudi kuweza kufikia hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuwe tayari kupakwa mafuta ya kwanza na tusikae tukalizika kwamba ndio basi, tusubiri tena tuende mafuta ya pili na tuyatumikie mafuta ya pili, na baada ya hapo tutaenda kwenye ile mission ambayo Mungu ameikusudia. Sasa ukienda nyakati ya tatu ambapo sasa Daudi anakuja kukabidhiwa taifa zima la Israeli, ni kwenye Samueli wa pili sura ya 5 ule mstari wa 3. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 3.
Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli.
Kwa hiyo unaona sasa kile ambacho Mungu alikisema kuanzia huko mwanzo kinakwenda kutimia hapa. Lakini kabla ya kufikia hapa kuna level tofauti za kujaa Roho Mtakatifu. Na kila level ya kujaa Roho Mtakatifu ilikuwa ina kazi yake, inamwandaa kumpeleka level nyingine. Kwa hapa kwa kuwa tumeona ni kwamba alikuwa anapakwa mafuta, na tumesema na kufundishana kuelekezana vizuri kabisa kwamba kupakwa mafuta ni kujaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na tunapokusema kujaa Roho Mtakatifu kuna level na nyakati tofauti.
Amina.
Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaendelea kuwa mtumishi, endelea kujaa Roho Mtakatifu. Na usiseme kwamba basi mimi kwa kuwa nimejaa Roho Mtakatifu, ikitokea aidha mchungaji au mhubiri yoyote amesimama kwa kusema sasa jamani leo tuna maombi ya kujaa Roho Mtakatifu, wewe unajitoa, kujaa Roho Mtakatifu, mimi nishagajaa. Tuachie hao wengine hao ambao hawajawahi kujaa wale. Tena unakaa nyuma kistaff. Unakuwa tuna
Stop.
staff. Unashandalize ile mdogo mdogo. Unasubiri wenzako wanakuja ta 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 ta. Kazana kazana. Kazana kazana. Wewe staff. Shamaliza, kumbe umepaka mafuta ya mwanzo.
Amina.
Ndio unasema basi umemaliza. Mwenzako anapiga ta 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 kwa unaona muone. Kumbe na wewe hapo hapo ndio ungeconnect, mwenzako anaanzia hapo na wewe ndio tayari unaingia hapa. Haleluya.
Amina.
Amina.
Kwa kweli kwenye masuala ya Mungu mimi ni mshamba mpaka mwisho. Mimi yaani ni mshamba mshamba mpaka mwisho.
Kabila lako.
Grace namwambia Paulo. Yaani na ndio maana mimi nikienda mahali ambapo sifahamiki kama mchungaji, naomba sitaki kabisa mtu anifahamu kama ni mchungaji. Kwa sababu kuna positions zingine zitawekwa, kuna vitu unakuta viti vya mbele aidha sofa au viti fulani vya kitofauti, unaenda kalishwa pale, hata ile comfortability sasa yani ikifika wakati haya jamani, wakati wa maombi, wakati wa maombezi, wachungaji jamani, wachungaji njooni mweke mikono. Sasa mimi mwenyewe hapa nataka niwekewe mikono. Sasa kwa sababu ukiwa hapa kanisani wakati wote watu wanakutazama wewe. Mchungaji, kwa hiyo tunafanyaje? Mchungaji, kwa hiyo nini? Kwa nini mimi nikiingia mahali mimi sasa nataka nipokee?
Amina.
Haleluya. Ndio maana sometimes mimi Mungu anajichenga. Kwa sababu mimi nataka nipokee kitu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi jamani, kama hujawahi kujaa, wala jiandae kufurika.
Amina kubwa.
Amen.
Jiandae kufurika.
Amina.
Na wale ambao mmeshajaa, mjiandae kusogea level zingine.
Amen.
Muache ustafu.
Amina.
Sawa? Muache ustafu. Labda kama pengine anakuambia hapa, labda mtoa maelekezo hayo kwamba labda kuna ile kwamba ambao hawajajaa waanze, ambao wamejaa wafuate. Labda kama kuna utaratibu, lakini kama hamna utaratibu wewe jichanganye humo humo.
Amina.
Labda kama ni shemasi saba, sasa sikosekani mtu wa kuweza kusaidia sawa. Lakini otherwise wewe jimix humo. Labda mpaka kutoe. Wewe fulani, hebu toka saidia hapo. Sawa. Umeelewa?
Amina.
Kwa hiyo jamani, tunapokuja na kuendelea huko, tumeshaweka msingi mzuri na tumepeana ufahamu wa kutosha. Tunapoingia kwenye habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu sasa tutakuwa tunatiririka. Haleluya.
Amen.
Kuna mwenye swali kwani? Sio ameshajibika.
Amina.
Michael, kwani kuna swali bado?
Hamna.
Hamna swali. Mama Debora sema yote.
Mimi nina swali.
Karibu.
Sasa inakuwaje? Ila ndio umesha.
Yameshaisha.
Shajibu.
Yajibu. Sawa, basi nitamani angalau tuweke msingi kwenye neno na uelewa, ili kusudi tunapokuja kwanza kuingia kwenye maombi sasa tuweze kutiririka vizuri, si ndio jamani? Na tunapozidi kusogea huko mbele tutaelekezana ni kitu gani cha msingi cha kuzingatia kwa mtu ambaye hajajaa Roho Mtakatifu kabisa ili kusudi ajae, na mambo gani ambayo yanaweza mtu akamfanya au kumzuia asijae. Na baada ya kujaa kipi kifanyike ili kusudi. Unajua kuna mtu anaweza akajaa leo lakini baada ya mwezi imekata, haipo tena. Na wewe baada ya kujaa kipi ufanye ili kusudi uendelee kuvuka hatua mpaka hatua. Kwa yote hayo usikose
Kipindi kijacho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe tupate wimbo wa kuabudu au utenzi, alafu tutaingia kwenye maombi angalau kidogo, ili kusudi sasa kesho tujikite zaidi kwenye maombi.